Nilikuwa natoka bondeni. Kuna sehemu kuna magogo hivi ya kupita. Nilifika katikati, wajua tena mwili ukishakuwa wake tena. Miguu ikaja ikaelea pale. Kaanguka. Kuanguka, nikaanguka kwa hivi. Sasa mule ndani ya maji kuna majiti. Kapofuka macho tena yote na kuna mtu Ambapo kuwa alinisaidia, lakini mjomba alinisaidia, lakini baadaye alinifanyia kitu kibaya sana. Alichonilipa, kumbe yule mke wangu anamchukua, na sikuambiwa, niliona mie mwenyewe. Yule jamaa mimi nitaka nimfunge, kwa sababu ilibidi mke wangu apigwe ni kihoro, afe, ajiue, anywe sumu.
Sawa.
Kwa hiyo mjomba, ndo nikakupigia simu ili tukutane tupange. Sasa mjomba, hilo kuja hapa
Ndio.
ni msaada, kwa sababu sasa hivi nishapoteza mke.
Sawa, nimekusikia, lakini unaweza labda ni msaada wa aina gani mjomba, labda unahitaji kutoka kwangu?
Msaada nitakao mjomba ni pesa.
Sawa mjomba, mimi nimekuelewa. Na labda ulitegemea kwamba ni pesa kiasi gani, labda ama ni lini unakihitaji?
Siwezi nikakwambia ni kiasi gani cha pesa ninachotaka. Hata sijui kama ni lini. Hapa nakuja kimataathari ili tukae chini tumfuate jaji tujue ataka kiasi gani mpaka hii kesi yetu sisi kuifuatilia mpaka ujamaa kufungwa kabisa.
Sawa sawa. Basi sawa, mimi nimekusikia. Sasa wewe fuatilia, au kama ni wakili ambaye unahisi ni sahihi kwako, ni jaji, wewe mfuatilie, kubaliana naye jinsi ambavyo mtapanga au atakuelekeza, basi utanifuata ili hamna tatizo.
Sawa mjomba, nashukuru sana kwa hilo, na Mwenyezi Mungu inshallah tufanyie wepesi kwa hapa na kwengine mjomba.
Haya, inshallah. Wewe pole basi mjomba.
Haya, hamna shida mjomba.
Haya.
Kwa hiyo mimi naondoka mjomba.
Haya, sijaliwa. Wewe pole.
Mjomba vipi?
Karibu.
Salama salama.
Fresh, mambo vipi?
Safi kabisa mjomba.
Kwema.
Kwema.
Karibu bwana. Pate nini?
Mfika zamani au?
Ni muda kiasi sasa hivi, si unajua.
La.
Mjomba vipi? Naona muda unaenda, siku zinazidi. Vipi hujanieleza chochote? Vipi kuhusu ile kesi umefikia wapi?
Mjomba ni kweli. Na isitoshe mjomba, nilimpigia simu tukutane hapa, na muda si mrefu atakuja, kwa sababu ni mida hii hii ndio mpigia simu jaji aje.
Kwa hiyo una hakika labda huyu jaji ambaye umekutana naye ni mzuri, anaweza kukusaidia kwenye hii kesi?
Mjomba huyo yuko vizuri na hana tatizo lolote, na nitafuta kwa kumwamini mwenyewe.
Kwa sababu tusingekuwa tumetoa hela nyingi, lakini mtu anaangalia anafuatilia kesi, mwisho wa siku inakuwa ni tumepoteza tu, hakuna faida yoyote ambayo tumepata.
Hawezi huyo mjomba,
Kwa hiyo tuna hakika kwamba mambo yetu yataenda vizuri.
mambo yetu ataenda vizuri, na muda sio mrefu mjomba atakuja huyo.
Basi inshallah, sisi tuendelee kumsubiri.
Sawa sawa,
Mjomba, kunywa basi, maana ile
hamna tatizo mjomba. Kwa hiyo sio na wasiwasi, hana muda mrefu.
Habari za hapa?
Safi kabisa,
poa, mambo vipi?
Fresh, kwema.
wema kabisa.
Vipi mheshimiwa? Karibu bwana. Nice to meet you.
Kijana, bila shaka ndio umeniambia kwamba tukutane hapa.
Ni kweli.
Okay, na kusikiliza maoni yako.
Sasa bwana jaji, mimi nilikuwa na kesi yangu tu, ambapo kuwa hii kesi kuna kifo cha kusababisha, ambapo huyo mtu anaitwa Saidi, na nataka utatusaidia vipi?
Unajua kesi kama hizi mara nyingi inakuwa zinajitokeza sana, hususan kwa vijana. Sasa mimi swala la kuwasaidia, msiwe na wasiwasi, nitawasaidieni. Ila cha kufanya sasa, kwanza ushahidi wa kutosha upo?
Ushahidi upo wa kutosha.
Upo wa kutosha.
Sasa cha kufanya kitu kimoja. Je, huyu mtu ambaye kwamba kafanya hili tokeo uko naye karibu au?
Ni mtu wangu wa karibu sana.
Ah, okay. Kumbe mambo ni rahisi kabisa. Sasa cha kufanya, fanya kitu kimoja. Chukua simu yake, halafu tuma meseji za kimapenzi katika simu ya mke wako. Basi itakuwa ni rahisi kumkamata kwa sababu itakuwa ushahidi upo kwa kutosha.
Yote tayari jaji hayo.
Basi kama yote tayari, sisi hatuna nini, wacha sisi tufanye nani yetu, tufanye kazi zetu sisi tu. Tuende kwa ajili tena ya kumaliza kazi tu.
Sasa jaji, nikuulize kitu. Kuhusu malipo vipi?
Kuhusu malipo usiwe na wasiwasi. Kuhusu malipo tutakuja kulipana badala ya kumaliza kazi. Nadhani tunafahamiana.
Sawa, haupo uwezekano, lakini unaweza ukafanya kwamba tumetegemea labda kwamba utalipana 100,000, 200,000, 300,000, lakini kwa bahati mbaya mwisho wa siku mtu anakuja kutajia wa milioni 50, 60, 70, kitu ambacho kipo nje ya uwezo wetu. Vipi kuhusu hapo?
Vijana wangu nakwambia ni msiwe na wasiwasi. Sisi tupo kwa ajili ya kuwalinda nyinyi watu ambao kama mnaonewa. Tayari eh? Sasa hili msiwe na wasiwasi, wacheni sisi tufanye kazi. Tukishafanya kazi kijana, tukishamweka ndani, basi inshallah tutakuja kufuatana kwa ajili ya kulipana. Au mnasemaje?
Basi kama ni hivyo sawa, hakuna shida, ila sisi tunategemea msaada wako bwana. Asante. Inshallah.
Okay, sawa. Kwa hiyo inshallah baadaye.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salaam, habari bwana?
Safi kabisa.
Karibu.
Naona bwana jaji kuna nita tukutane hapa. Kwema lakini.
Safi kabisa. Haya, nimekupigia simu kuhusiana na yale mambo yetu. Unajua yule mtu kaniita nyumbani kwake.
Sasa
Nikamfuata na aliniambia, nikanieleza kila kitu. Na ilikuwa hivi.
Karibu kiongozi.
Okay, asante.
Bwana, habari bwana.
Safi kabisa.
Fresh eh?
Fresh kabisa.
Bwana, karibu hapa ndo nyumbani. Sinaona utulivu, sina mke, niko na mdogo wangu vile saizi katoka.
Okay. Uko bechula.
Unajua vijana tena.
Kawaida mjini kawaida.
Okay. Bana, mimi nimekuta hapa na jambo langu moja tu. Unajua nyinyi viongozi wa serikalini, mheshimiwa jaji na rais atanisaidia.
Kabisa.
Alo bwana, kuna jamaa alikuwa kipofu. Mimi nimetembea na mkewe, tukakuwa kwenye mahusiano. Mpaka ule mkewe kadiriki kunywa sumu na kujiua. Kwa hiyo kivyovyote ile ni kesi kwa namna moja ama nyingine, mimi ndio nimesababisha.
Ani kesi kubwa sana hiyo. Hey. Hilo sio na wasiwasi.
Kweli.
Sio na wasiwasi kabisa.
Utaweza kunisaidia?
Nitakusaidia.
Na ahidi kesi kisha ikimalizika, kuna zawadi nono nimekuandalia.
Usiwe na wasiwasi kabisa. Unajua haya ni majukumu yetu.
Sawa sawa.
Na kama ni majukumu yetu, ni lazima tuyafanye sisi. Bila kuyafanya sisi hakuna mtu mwingine wa kuyafanya. Sio na wasiwasi.
Hakuna wasiwasi eh?
Sio na wasiwasi kabisa.
Basi nashukuru, nahitaji ushirikiano wako.
Usiwe na wasiwasi kabisa.
Basi bwana, karibu hapa kwako, jisikie huru muda wote kuja.
Basi sawa. Okay, sawa, hamna shida. Kwa hiyo inshallah tutakuja onana inshallah.
Haya, basi sawa, nikutoe, tutawasiliana yote zaidi.
Okay, sawa. Hivyo ndio ilivyokuwa. Na kwa hili hapa naona sasa ondoa wasiwasi kwa sababu ushahidi wote tayari ushakamilika. Wakati wote yule mtu nitamtumia jeshi la polisi nimtie ndani.
bwana jaji, kwanza mimi nashukuru kwa hilo. Nataka tufanye kazi kama ilivyopangwa kazi,
Sawa sawa.
wala usijikubali chochote wala lolote, kama yeye alivyonionyesha na mimi nataka nimuoneshe.
Sawa sawa. Ndio.
Kwa hiyo kuna zaidi baada ya hilo
Jingine kwa sasa hakuna. Ila kitakachojiri chochote mimi nitakupigia simu.
hamna shida.
Basi sawa, kwa hiyo inshallah.
Hatuwezi kukaa mbali na viongozi kama nyinyi bwana.
Okay, sawa. Inshallah, karibu boss.
Okay, hamna shida.
Okay. Mambo mengine bwana. Lakini basi ni majukumu yetu haya.
Richi, kumbe unaona?
Yeye naona kila kitu.
Na ule upumbavu wote uliokiufanya ilikuwa na uona, na wakijua kilichokufikisha hapa.
Sijui bwana.
Basi kama hukijui ni mimi,
Wewe ndio uliamua kunifanya yote haya.
na utafanyiwa zaidi ya hayo, kwa sababu ulijifanya mwamba.
Richi, wewe sio kunifanya hivi.
Hakuna,
Fadhila nilizokupa wewe Richi hazikumbuki.
huna hisani, kwa sababu ulizunguka ukawa mnyama.
Unyama upi?
Nashangaa sana fadhila za kukulipa Mungu, ulibidi hukutaka fadhila za Mungu,
Wewe sio kunifanya hivi hata siku moja.
ulijichukua kwenye mikono yako ili mimi unione mimi mbaya, lakini ubaya utarudi kwako wewe. Umejiona eh? Siamini mtoto mzuri kama leo uko. Kwa hiyo na utaendelea kuwa umo umo.
Samehe bwana Richi.
Mie siwezi kukusamehe hata siku moja. Ile siku moja mimi siwezi kukusamehe. Yaani siamini kabisa rafiki yangu kama utakuwa hivyo. Eh? Wewe waja kunisaidia mimi kwenda na kurudi, msaada wako ndo waniona mimi kama sina kitu. Mie nina kitu. Kwa hiyo cha kukusaidia kubwa wankwaka au waliwa ni mbu, nakupa nguo uvae.
Unasema nijivae nguo.
Wewe vaa tu, nitaambia tu. Mwacheni avae nguo. Unasikia vizuri kidogo eh?
Baridi imepungua.
Naomba
Mheshimiwa Jaji, wewe kunizunguka mimi?
Mheshimiwa Richi, maliza.
Bwana Jaji.
nimemaliza.
Mheshimiwa Jaji, wewe kunizunguka mimi wewe?
Naweza kuvaa.
Mheshimiwa Jaji. Mheshimiwa Jaji. Hakunizunguka mimi wewe? Jaji. Bwana Richi. Msaada wako Bwana Richi.